Mheshimiwa Anatropia nilikutaja, utafuatiwa na Mheshimiwa Kiteto Koshuma, alafu ndio Frank Mwakajoka.
Nakushukuru Spika kwa nafasi, na mimi nisiwe mbali na wasemaji wengi, hasa kuongelea juu ya janga la corona. Kusema ukweli, sisi kama serikali kivuli hatujaona initiative za kutosha. Siwezi kusema hamna ambacho kinafanyika, lakini initiative zilizopo bado zinatutia mashaka. Kama changamoto itakuwa kubwa kama nchi za wenzetu, je, sisi tutasalimika? Kama Italia wanalia, kama Hispania wanalia, kama China wameumia, sisi tutasalimika? Tunaamini bado kuna njia ambazo zinapaswa kuwa za nguvu zaidi. Sio kwamba watu wapigwe, walazimishwe kuingizwa ndani, walazimishwe kufungwa, lakini bado kuna mechanism ambayo serikali inaweza ikasaidia kama ambacho wanafanya Rwanda. Unaweza ukasema Rwanda ni mfano mdogo mzuri wa initiative zinazofanyika. Ninaamini bado tuna nafasi ya kureact, bado tuna nafasi ya kufanya kitu kabla janga halijawa kubwa. Unless tuendelee kuamini kwamba hamna kitakachotokea, lakini sasa lazima tuende na global trend. Kama tunaona challenge ni kubwa, sisi tunajiandaje? Wanasema Waswahili, ni afadhali ujue Mungu yupo uishi vizuri kuliko uishi vibaya afu ugundue yupo, utakosa pa kukimbilia. Huo ndio wito wangu kwenu.